Salama kwema?
Aisee, mzuka sana mwanangu.
Ndio.
Kama vile umepoa poa kaka, shida nini?
Ndo uhalisia wangu ulivyo.
Au sio?
Yeah.
Lakini kwa wale watu ambao hawakujui, hivi unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Brown D.
Brown D.
Yeah.
Kwa nini Brown D?
Ilitokea tu.
Itokea tu.
Yeah.
Hivi Brown D ni mtu wa aina gani? Kwanza Brown D unajishughulisha na kitu gani?
Brown D ni mtu poa tu, mtu simple. Anyways, sijui sina vitu vyovyote bali na like na yaani nafaa vitu vingi tu lakini you know.
Lakini tukiachana na hivyo, Brown D ni mtu ambaye unajulikana sana ma state. So tungetamani kwanza kujua umaarufu wako ulikujaje hapo kwanza.
Kujulikana kwa mastate inafuatana washikaji. Yeah, kwa sababu na washikaji wengi nje ya state yangu. Kwa ikanibidi niwe na natembea kule ambapo hapo.
Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye ulikuwa utulii sehemu moja ama vipi?
No, sio kwamba eti situlii. Natulia, yani natokea tu. No, kwa ndanga na mshikaji, kwa inakuwa hivyo.
Ushikaji, yani kuwa na mashikaji ma state tofauti tofauti ndio kitu ambacho kilikupa umaarufu au vipi?
Umaarufu siwezi nikasema hivyo lakini yani ilitokea tu, mimi mwenyewe sijui. Yani ilitokea tu.
Hivi Brown D, jina lako la kipekee unaitwa nani?
Naitwa Steven Lambert.
Steven Lambo.
Yeah.
Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Kwenye familia kwa mtoto wa tatu.
Tatu.
Yeah.
Sio?
Ndio.
Tukiachana hivyo, nafikiri upo hapa Georgia au sio? Na tungetamani kwanza kujua kwa nini upo hapa Georgia.
Actually kitu ambacho kimeleta hapo ilikuwa kufuatana na EP launch ya Bin Justin.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo wewe ni mmoja kati ya vijana ambao wamehudhuria ile EP ama vipi mwanangu?
Ndio.
Na vipi unaweza tuambiaje kwanza kuhusiana na mapokezi walivyokupokea wewe kama Brown D na mpaka sasa hivi upo hapa kwa siku ya leo, unaweza tuambiaje?
Kwa upande wangu mapokezi yalikuwa sawa. Oh yeah, kwa sababu Bin Justin ni kama vile ndugu.
Kama vile ndugu.
Yeah.
I say. Na vipi wewe ulihudhuria sherehe yenyewe ama vipi?
Nilihudhuria, nimeshuhudia kila kitu.
Na vipi unaweza tuambiaje kuhusiana na EP ya Bin Justin, sherehe iliendaje, nini matukio wewe kama wewe?
Sherehe ilikuwa sawa kwa sababu niliona watu walipokea ipasavyo, kwa ilikuwa sawa tu.
Au sio?
Ndio.
Na vipi kuhusiana na umeshapata bahati ya kusikiliza ngoma za Bin Justin EP?
Nimesikiliza lakini sio zote, yani nimesikiliza kama ngoma tano tu.
Ngoma tano. I say mwanangu. Kwa hiyo kwa huo muda ambao umesikiliza, vipi kuna ngoma gani ambayo umependa wewe kama wewe?
Kwenye EP sijui kwa mimi na ngoma 10 sijui ngapi, sasa hizo nimesikiliza tano lakini nimependa kama ngoma tatu hivi.
Hebu tutajie majina basi mwanangu.
Kuna Bungwe Boy, kama Bungwe Boy sijakosea, na kuna Benemboka na ingine iliyoshirikisha nani Auto Music na ile pamoja na Recho ile kwa sijui matai tu ya nyimbo.
Lakini tulisoma comment kupitia hiyo ngoma ya Benemboka. Tumesikia kwamba watu wengi wanasema kwamba Nyagomeni ndo amemfunika. Vipi kwa upande wako wewe unahisi kwamba hiyo ni kweli ama vipi mwanangu?
Kwa upande wangu siwezi nikasema hivyo, lakini pengine wao ndo wanaona hivyo, lakini hakuna mtu anaweza kubalia bebe. Yaani mtu afunike ambao ngoma sio ya kwake. Kwa lazima mwenye nyumba, aka mwenye nyumba batu mwenye nyimbo apatie. Kwa ilikuwa hivyo.
Na vipi kwanza kwa upande wako kama wewe, nafikiri wewe ni mtu wa sanaa au sio? So vipi unaweza tuambiaje kwanza kuhusiana na wasanii ambao walikuja kwenye event, na vipi you think kitu ambacho Bin Justin alifanya anaweza akabadilisha game?
Ndio anaweza kabadilisha kwa sababu yani toka nifahamu wasanii wa hapa nadhani ndio mtu wa kwanza kufanya EP launch na ikawa vile.
So kipi ambacho unaweza kushauria wasanii wengine ambao labda hawakuwa na idea kama hii ambayo waliofanya Bin Justin,
Wanasemaga kuiga sio kosa. Kwa hiyo wanaweza kaigia vile afu wakafanya mabadiliko ya kwao ambayo Bin Justin hakufanya yeye. Kwa hiyo wana uwezo wa kufanya hivyo wakajenga ya kwao sasa binafsi, vingine tofauti na Bin Justin.
au sio mwanangu?
Yeah.
Lakini nafikiri mwaka ndo tumeenda kumaliza mwanangu, au sio? Lakini tukiachana hivyo, hivi wasanii wangapi ambao umewakubali kabla tujamaliza huu mwaka? Top 3.
3.
Yes.
Yani kwa upande siwezi kusema na top 3, but nasikiliza wasanii wote.
Lakini lazima kuna wale ambao wamefanya vizuri. Kila mwisho wa mwaka lazima kuna wale watatu ambao wamefanya vizuri. Kwa hiyo wewe kwa upande wako kwa haraka haraka wewe umemkubali nani? Nani na nani? Top 3.
Si ndio nimesema ni kwa sababu wasanii wengi wamefanya vizuri. Kwa hiyo siwezi nikasema eti na top 3, sema labda pengine Kuna baadhi ninawasikiliza zaidi kuliko wengine. Sio eti ndio wamefanya vizuri sana kivile.
Kweli ya? Na vipi wewe kama wewe, tofauti na mambo ya sanaa au maarufu, unajihusisha na vitu vingine vinini?
Mimi ni mcheza mpira.
Mcheza mpira.
Yeah.
Se. Lakini kuna watu ambao mpaka sasa wajui kwamba Brown D unaishi wapi? State gani?
Mimi sasa hivi naishi Kansas.
Kansas.
Yeah.
Nzuri.
Yeah.
Au sio mwanangu? Tunasikia kwamba kuna kidemu pale ambacho unakivizia vizia mwanangu, ni kweli ama vipi mwanangu?
Hapana.
Hapana.
Yeah.
Hivi tukiachana hivyo, Brown D ni upo single ama upo kwenye mahusiano kwanza? Tuanzie hapo.
Da. Nipo kwenye mahusiano.
Upo kwenye mahusiano. Yeah, kama unavyosikia ndugu mtazamaji, Brown D anasema kwamba bado yupo kwenye mahusiano. Lakini tungetamani kujua ushakuwa muda gani kwenye mahusiano?
Nina muda tu. Yeah.
Na vipi tunaweza tukapata namba ya baby wako tumpigie kidogo tumtesti labda nakupenda mwanangu. Ki challenge fulani.
Hiyo challenge ananipenda.
Sasa tunaaminiaje ama kwa taaminiaje kwamba anakupenda mwanangu?
Wanajua wenyewe.
Unajua mwenyewe. Baby wako mpaka muda wao unaokutazama kupitia Ga Power TV.
Baby wangu popote ulipo nakupenda. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Subiri mwanangu, unajua ndio tumemaliza mwaka au sio? Lazima send message fulani ambayo akisikia lazima anajisikia kwamba da, aisi hapa anapendwa. Sio kwamba unampenda. Yaani uongee vizuri mwanangu, watu wapate kuelewa.
Da. Yeah, baby.
Mbona unacheka mwanangu?
Yaani shughuli sana.
Tu unajua wewe ni mwanaume au sio? So ongea vizuri ili apate kuelewa.
Haijalishi, unajua mambo ni mengi sana. Kwa mwenyewe anajua, nikimwambia tu nampenda basi anaelewa.
Mwanangu, hiyo we siku hizi kuna wadada wengi wanaume wakibeba wapo romantic. So hebu jaribu kwanza kutuheshimisha sisi kama vijana.
Wao sio wa kwangu. Ni wao.
Wote na neno kumwambia bibi wako nampenda, unaweza kumwambia kitu gani?
Mimi ni wake milele.
Wewe ni wake.
Yeah. Ndio.
Ya, lakini Brown kama Brown, nafikiri hapa upo na wengi, na vipi ulipata bahati ya kupiga mastori na washikaji wako ama vipi mwanangu?
Ndio nilipata bahati hiyo. Yeah.
Vipi unaweza shauri vijana wa hapa Marekani kitu gani? Maana nasikia kwamba vijana wengi hapa Marekani walevi. Vipi tuambiaje kuhusu hiyo issue kwanza?
Actually cha kuambia, wajua kwanza pombe ni mbaya kwa, yani wengi wanasema pombe ni mbaya, lakini sasa unajua yani siwezi nikamkataza mtu kunywa kwa sababu yani sijui kwa nini anakunywa, kwa ni starehe yao. Lakini kwa upande wangu naweza kuambia wao, lakini wasio wanalewa wapunguze. Kwa utumiaji wao ni mbaya sana.
Au sio?
Yeah.
Lakini kabla tujamaliza kipindi chetu, sio mimi na swali kitu. Uliza kwenye ile alafu unanigezea kwenye Kiingereza. Tukikwambia kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo kwenye Kiingereza unamwambiaje una?
Rudilia tena swali.
Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo kwenye Kiingereza kile, au sio? Kiruga kile unamwambiaje?
Mimi si Mwingereza bana, kwa vitu vingine vinachanganya sana. Okay, sasa mimi ndio unasemaje?
Si Mwingereza.
Mimi nimeshindwa.
Mimi si ndo maana nimekuuliza, mimi mwenyewe sijui, nataka kujifunza kutoka kwa.
Ujue.
Lakini
Kusoma haijalishi, lakini nimesoma, yeah.
nina swali moja basi la mwisho, au sio? Hivi Italy ni French au sio? So, tukisema Italy kwa Kiingereza wanaweza pronounce kivipi yani?
Ni hivyo hivyo tu Italy.
Ha?
Hivyo, yaani neno ulilosema hapo ni Italy.
Kwa Italy, kwa hiyo wazungu wanasemaga Italy.
Haijalishi. Hivyo hivyo tu. Yeah.
Wanasema wanakutumia kwanza vizuri. Kwa hiyo wazungu nao wanasema au Black American wanasema Italy ni Italy tu.
Sasa
Maana Italy ni French. Wazungu hawajui French ama hao black hawajui French. So Italy wanaweza semaje mkiingereza?
yani inafuatana mtu gani ambaye anayetamka.
Wewe hebu wewe ita Mkiingereza.
Mimi yani nitasema wewe yani ninavyosema kwa Kifaransa Italy tu.
Italy tu.
Yeah.
Ndugu mtazamaji wa Power TV, kama unavyosikia tunazidi kupiga mastori na moja kati ya vijana maarufu kutokea hapa USA, si mwingine ni D Brown, you already know man. Mwanangu, labda una chochote kile cha kushauri vijana wa hapa Marekani kuhusiana na swala la ambao wengi hawatulii, wengi wanaenda ovyo ovyo. Vipi unaambiaje kuhusiana na issue mwanangu?
Kwa kuambia kama watulii, kwanza inategemeana na mtu binafsi kwa sababu mimi mwenyewe naenda kwa state, kwa sio kwamba eti ndio situlii. Yeah, lakini naenda kwa state kwa malengo, sio naenda kwa sababu ni kwenda, hapana. Kwa cha kuambia ni waende pia wazingatie tu kuwa na pesa.
Na vipi tutegemee kuku lini? Maana ni kuku day, ni kuku, ni mwaka wa makuku mwaka huu mwanangu, au sio? So vipi tutegemee kuku lini kutoka kwako?
Kuku kwangu mimi. Sasa kuku yana gani? Kwa sababu kuku ziko nyingi.
Kuku ile, si umeelewa mwanangu, kuku ya nani? Ya kubukwe.
Leo kweli kwangu ile kuku.
Kwenye kwa.
Nishazila nyingi.
Mbona tuoni?
Sasa muone kweli kwangu nikifika napewa kuku nakula.
Au sio mwanangu? Si. Labda una chochote kile cha kuambia na mafans wetu wa Ga TV muda huu.
Yeah, fans wa Ga Power TV waendelee tu kufuatilia Ga Power TV maana kuna vitu vizuri vinakuja mbeleni. Yeah.
Na popote unaweza mwambiaje Nado popote alipo na maana Nado Boy ni mtu ambaye maarufu kidogo pia na ni mwongeaji sana kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama wewe unaweza mshauri kitu gani kwanza?
Na Doboy kwanza namsikiaga sana.
Lakini unamfahamu au vipi?
Yeah, namfahamu kiufupi.
Unamfahamu.
Cha kumwambia na Doboy ni kwanza ni mshikaji japokuwa lakini no, sio mdogo wangu.
Mdogo wako ama vipi?
Sio eti mkubwa wangu, yani vile tunafahamiana tu.
Ama haji tu yani.
Yani tunafahamiana yeye. Yeah. Kwa hiyo naweza mwambia tu kwa kumpa heshima, nimwambie mkubwa kama mkubwa au sio? Kama mkubwa kwa ni yule tu. Kwa sababu nasikia eti kama anasema sana sijui nini, kwa inabidi tu atulie.
Lakini pia ule anasema kwamba ni mwanakwaya, vipi wewe uwaga unaona kama vile anastahili kuwa mwanakwaya?
Mwanakwaya. Yawezekana unajua mtu yani sielewi yani, yeah.
Lakini tukirudi hapo nyuma, na wewe pia ulikuwa mwanakwaya, vipi unaweza tuambia?
Yeah, nilikuaga lakini ikatokea hivyo, sio tu unajua uumbaji wako nao kipaji wa mtu kwa kama yani hivi ndani na damu yako hivi unaona unapoteza muda tu.
Wewe kama wewe uliquit.
Yani sio nilikuja, yani vilikuwa viendani na mimi.
Nafikiri vijana wengi wanaingia kwenye ngoma mademu. Wewe pia uliingia kwa sababu mpaka muda huu.
Hapana, sio mimi, yani tuseme ni familia kwa familia yangu na watu wanaimba kwaya kwa tuseme ni kizalikio vile.
Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, kama ulivyosikia tulikuwa tunapiga mastori na moja kati ya vijana maarufu kutokea hapa USA, si mwingine ni D Brown. No man, au sio mwanangu? Nyuma ya kamera tupo na mwanangu Amis Damo, you already know. Ni mimi mtangazaji wako Sir Boy Nyamwe, Soma Justin. See you next time.